CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema amani iliyodumu kwa miaka 5 inapaswa kudumishwa, kwani kumekuwa na faida kubwa kuwepo kwa amani na utulivu nchini. Akitoa salamu zake katika dua ya kumwombea aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mpendae marehemu Salim Turki iliyofanyika nyumbani kwake Mpendae, Rais Dr. Mwinyi amesema kumekuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani kutokana na kauli za baadhi ya watu wanaotengeneza mazingira ya kuirejesha nchi katika vurugu, hasa wakati huu ukielekea katika uchaguzi mkuu.
Ni jambo la msingi sana kwamba tuendelee kudumisha amani katika nchi yetu. Kwa kipindi kirefu tulikosa masikilizano. Kwa kipindi kifupi cha miaka 5 iliyopita tumepata amani na utulivu katika nchi. Ni matarajio yangu kwamba haya tutayaendeleza kwa sababu faida zake tumeziona. Kwa hivyo ni matarajio yetu kwamba tunapoingia katika uchaguzi basi haturudi nyuma, haturudi kule tulipotoka, tunaendelea kutoka hapa kwenda mbele. Na kwa nini ninasema haya? Nasema haya kwa sababu kuna viashiria. Ukisikiliza maneno ya baadhi yetu unapata viashiria vya chuki, viashiria vya fitina, viashiria vinavyoonyesha kwamba kuna watu wanatengeneza mazingira ya kuturudisha tulipotoka. Ukiacha ya sadaka zao walizotoa zinazoendelea na pengine ilmu zao walizokuwa nazo, lakini swala la watoto wema kuwaombea ndicho kilichobaki. Kwa hivyo sote tuyashike haya na tuwaombee wazee watu. Na kwa kweli ninatoa shukrani za dhati kwa ndugu yetu Taufiki na ndugu zake na mama yao kwa mara zote kutualika katika shughuli kama hizi. Mwenyewe marehemu Salim Turki alikuwa na kawaida ya kufanya maulidi na alikuwa akitualika. Sasa leo imechanganywa hapa hauli yake na zile maulidi alizokuwa akifanya kwa pamoja. Kwa hivyo tunawashukuru kwa kutualika. Endeleeni na mwenendo huu mzuri, na inshallah Mwenyezi Mungu akituweka hai na sisi tutakuwa tunajumuika nanyi.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume amesema marehemu Salim Turki amefanya matendo mengi mema, hivyo ni vyema kwa watoto wake kuendeleza wema huo aliyouacha mzee wao.
Na ndio maana serikali imemuanzi mzee huyu kwa sababu ya jambo la elimu, imetengeza skuli hapa. Hapa skuli inaitwa skuli ya Salum Turki kwa kuheshimu namna ya mchango wake mkubwa katika jambo hili la elimu. Au waladan salihan tarakahu, au kawacha mtoto mwema. Huyu bwana Taufiki naye ni mtoto mwema kama alivyosema Sheikh, yeye pamoja na ndugu zake. Na dalili kuwa mtoto mwema kuendeleza yale mema ambayo mzee wao alikuwa akiyafanya. Mzee wao alikuwa akifanya kheri nyingi. Jimbo hili la Mpendae, madrasa zote mzee wao alikuwa anaziona kila mwisho wa mwezi, na yeye wema huwa anauendeleza. Misikiti hii mbalimbali ya Mpendae na maeneo mengine anawaona huyu bwana kijana huyu anaendeleza wema alioacha mzee wake. Lakini hata mashirikiano mazuri na mashehe, mimi mara nyingi nimekuwa nikisema mzee wake huyu bwana kabla ya kufariki wiki mbili, mimi aliniita hapa hapa nyumbani, aliniita na aliponiita akanieleza mambo mbalimbali. Sasa na huyu bwana anaendelea kunita kama alivyokuwa akifanya babake, na uendelee na kuomba kunita kama mzee wako alikuwa akifanya kwa mashauri mbalimbali. Kwa hivyo huyu bwana anaendeleza wema mkubwa aliokuwa anafanya babake. Na mimi niwaambie, Mheshimiwa Taufiki roho yake safi, roho yake nyeupe kabisa, hana chuki na mtu, hana ubaya na mtu, mikono yake ameifungua muda wote kutoa ndani ya jimbo la Mpendae na nje ya
Mtoto wa marehemu Salim Turki ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mpendae, Taufik Salim Turki, amemshukuru Rais Dr. Mwinyi kwa kuendelea kumuenzi kwa kulipatia maendeleo makubwa jimbo hilo kwa ujenzi wa miundombinu ya barabara na skuli za kisasa.
Akasema Mimi nitapeleka ndege ili apelekwe Nairobi aende akafanywe matibabu. Hakutizama itikadi, hakutizama rangi, wala hakutizama huyu katoka katika nasibu gani. Alikuwa anaendana na kila jamii na kila mtu, na sisi hususan kama familia. Hilo ndio lilikuwa katika msingi wa maisha yake. Alitusihi sana kuwa tuhakikishe jambo la kwanza tunakuwa binadamu. Maana mara nyingi sana watu wanapenda kututofautisha kwa udini, kwa rangi, kwa itikadi, lakini tunausahau ule ubinadamu tulikuwa tunao. Kwa hivyo msingi wa mzee wetu ulikuwa ni ubinadamu, mapenzi, mshikamano na urisi wake. Urisi wake wote wingi sisi tulishangazwa tulipokuja kusoma urisi wake. Urisi wake alisema fedha alizokuwa zake kalizibakisha fedha. Alikuwa na insurance ambayo fedha ya life insurance yake kaandika kabisa pesa ile isije katumika kwa mrithi yoyote isipokuwa kwa yule mwenye shida. Akataja familia za kutizamwa na hususan fedha zile ziende kwa mayatima na wenye mahitaji, na akaandika kabisa isije katumika shilingi moja kwa jambo lolote lingine. Yale aliyoyatengeneza muyaendeleze, ule ndio urithi wenu, na mushikamane bila ya kugaika kwa jambo. Hakutaka ile mali kwa namna yote igawiwe ili isimamiwe, ili yaendeleze yale mazuri yapate kuendelezwa. Ndipo tulipoanza foundation hii ya Salim Turki Foundation, tukawa tunasimamia masuala yote ya khairati.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Subira Salum.